Mmetense na venye mnajifanyanga wanaume.
Tafadhali.
Sasa tutenzie nini iko hapa ya kutenzi?
Na ni nini kwanza, oneni venye ameshtuka. Hebu moto muondokeni.
Maiti imekaushwa hadi matako imeenda numberless.
Muondokeni. Eh, hii ni maiti simlieka huko.
Wewe na wewe unakaa aje sasa?
Mimi nakaa hivi. Me, I'm proud of myself by the way.
Hajakaa, in fact amesimama. Hajakaa, amesimama. Sasa nasema ni amekaa.
Wewe acha kuniongelesha.
Eh, na kuongelesha.
Unaona wewe ni pepo nyeusi.
Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today we are here with another episode. So mkiangalia hapa hivi niko na Obinna na niko na Ramsey. So wameweza kuniita hapa hivi tupige mkutano hapo, niambie kwamba kuna kitu nilikuwa nataka kuniambia ya maana. So I'm here nisikize, nijue ni. So guys, I think you know what's been happening, nini kinaendelea, na we are here tujue nini what's next. So guys, if you are here for the first time, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. We are heading to 70K subscribers. Thank you so much for 64,000 subscribers. So tunaenda 70K then tugonge hadi 100K na tukisonga hadi mbele. Ramsey, mambo vipi?
Niko poa.
Obinna, how is you?
Yes, bro. I'm perfectly fine.
How is the girl in the mayai and the girl in the chupa doing?
They're doing good at all. They're doing good. I thank God for them to be there. Yeah, sure.
Ramsey, unashika hii simu, salimia watu.
Mi jana ni
Wacha nikwambie, the first thing ni kwamba tukikuja hapa tutakuja kusema ball, si hatukujange eti nini nini eti once tukimbia, hapana, we have to explain everything.
Yeah.
So kuna wenye wanakuja wanasema sijui mnaongea sana, hata you can make a channel na uongee sana.
Na pia naona sana.
Yeah, so the thing is tukikuja hapa we know what we are doing. Tuna make sure tunaenda into the details, tunaharakisha, hakuna kuharakisha, tuna make sure kwamba kila kitu kiko poa.
Yeah.
So guys, for the other people wanasemanga na cutting hivi video naeka ya kwanza ya pili, I'm sorry for that. Na nazidi ku apologize na I think niliwaambia my YouTube imen limit. Kama ni video napiga episode moja namaliza na nimeweza full, nitawekea yote hapo naisha yote. But video ikienda refu zaidi inabidi kwanza nimecut so that niwaletea part 1 na part 2 na make sure kwamba mnapata the full episodes. It's because kwamba nilikuwa limited, kuna video fulani niliekanga YouTube can limit. So sio kwa ubaya, sifanyangi hivyo kwa ubaya. So guys, mimi nawapenda zaidi. Thank you for the support, kila kitu mmekuwa mkipeana, mimi nazidi kuwashukuru for everything. Ramsey, unaweza salimiana huko.
Hey, watu wangu. Watu wangu ni ajeni. Hope mko fiti. Hapa pia mimi niko fiti. Na leo hii mimi mwenyewe ndio nimechukua jukumu ya kutafuta Levyne. Juu unajua venye mnaona hata nikicheka na nyinyi nikisema nini, kuna venye life yangu pia naona like haiko poa. Cause jana usiku kuna kwa simu yangu kuna stuffs ambazo nilipata na ndio zimefanya nikaambia Levyne atafute Obinna penye yako. Juu message yenye nilitumiwa ilikuwa message ambayo ana ileti shangwe kabisa. Message pia kutishia tishia hivi kiasi. Hata kama ni sijui niseme aje. Hata kama niko na imani namna gani, but hiyo message nilipata kwa kweli kabisa ni ya kuogopesha, ni ya kutishia. Imetishia, so ndio maana nimetafuta Obinna. Nimetafuta Levyne kwanza, nikamwambia like kama anaweza tafuta Obinna tuonane na yeye ndio tujue venye kutakuwa. So guys, acha tuone maybe yenye Obinna, maybe pia yeye nimesikia kuna maneno yake hapo hivyo. At least akiongea itakuwa best, ndio tujue nini ambayo itafuata mbele. Hiyo message pia niko ready kabisa kuisoma. So lakini nitaisoma after Obinna amefanya nini, ameongea. Sitaki niongee mingi sana tu hapo, yani like kulingana venye niko si yuko poa vile tu.
Yeah, so guys, I think umesikia Ramsey anasema kwamba kuna message aliweza kutumiwa ambayo si message mzuri. So tuko hapa tusikize. Obinna pia anasema kwamba ashapata the message. Obinna, mambo vipi?
Yes, bro. Niko salama kama kawaida, namshukuru Mungu na natumai leo niko poa sana. Kwanza nitaambia mafans wangu ambao wale ambao walikuwa wanaona Obinna hayuko poa kwa hizi siku kadhaa. Mimi sasa hivi niko sawa. Sasa hivi naweza tabasamu ya basi, niko sawa kabisa, msiwe na shaka. Niko sawa, namshukuru Maulana tu.
Ya kwanza kabisa ndaongelea kile ambacho Ramsey ameongelea, manake ya pia mimi nilipata ujumbe jana. Sikuelewa, lakini nilipata ujumbe ambao kunishtua, manake najielewa. Unajua ikunishtua. Ramsey amesema yeye ilimshtua, lakini mimi ikunishtua kabisa, ikunishtua.
Pia ulipata ujumbe?
Yaani nilipata ujumbe ambao kutoka sijui ilikuwa namba ngapi, lakini inahusiana na ujumbe wa Sally. Yaani ambia oh, basi yeye ametoka kwa reinforcement, sasa hivi yuko sawa. Atadili na sisi, atadili na sisi mbaya sana.
Reinforcement.
Ya kwanza kabisa aliniambia basi yeye amefanya maganga zake, basi mkeo umetoka. Ah, mimi sina shida. Mkeo umetoka. Alafu kingine ni kwamba anaweza ongea vile ndio anaweza ongea, lakini pembe haziwezi toka bro. Ah, pembe haziwezi toka, sisi tunawadanganya.
Pemba nazo, pemba nazo.
Ah, hizi haziwezi toka hizo.
Ha?
Pembe haziwezi toka unless mimi mwenyewe nizitoe. Mimi niseme mwenyewe zitoke basi. Hizo haziwezi toka bro. Hizo haziwezi toka. Najua kile ambacho nilifanya na niliwaambia mafans, kile ambacho naweza kufanyia Sally, sijui atafanya nini. Sina haja ku-expose kwa kamera. Maanake sina haraka. Nataka kumpeleka ile njia ambayo atafika mahali mpaka aseme, ah, nimesurrender mimi. Sina haraka mimi. Unaona? Ya nilipata ujumbe mwingine mbaya sana. Ambia wao akinitishia. Maanake alipita akanitishia yuko wapi sasa hivi? Ndani ya yai. Sidhani kama amepata hizo habari. Wewe Sally, kama una watch, mimi naenda kuambia kitu moja. Hizi habari sasa hivi. Conny na Lupita ambao walijifanya basi ni masista wako, sijui madada zako, basi hao wapo motoni sasa hivi. Mmoja yuko chupani, mwingine yuko wapi? Kwa mayai. So bro, mimi sitishiki hiyo. Hivyo ndio nitamwambia Sally, mimi sitishiki. Mimi nipo. Na wenye ulinipata basi ndio utaniacha. Nipo kabisa. Kwanza kabisa wale ambao wanasema mfano ambao wanaongea mbaya basi mimi ni mganga. Mfano ambao wanasema ati yeye ni musamee, usamee nini? Oh, utaona utasemeaje mtu mbaya ilinuma sana kwa wale mafans ambao waliongea hivyo. Lakini leo nawaambia mimi niko sawa na nyinyi, sina ubaya. Unaona? Narudia, mimi sina roho ya unyama. Na roho ya utu sana sana. Sina roho ya unyama. So Levyne ujumbe iliniumiza sana. Lakini kunitishia.
Unaweza ukaisema maybe watu waisikize.
Yeye alinitumia akaniambia, oa sasa Obinna, na sijui alitoa wapi namba yangu, sielewi kabisa. Sijui alitoa wapi namba yangu. Maana namba yangu alikuwa anajua siitumii. Sijui alitoa wapi namba yangu. Bia sasa Obinna, uhali gani? Nika reply mimi mzima, huyu nani? Maana nilijua maybe ni fans amepata namba yangu. Kudi nitumia ujumbe, unaona? Kaambia oh, mimi ni Sally. Sikushtuka, kaambia Sally mgani? Sally huyo mmoja. Nikasema ah, basi nieleze kile ambacho unataka. Naona ndio nilimjibisha kimadharau, nieleze kile ambacho unataka, maana mimi nina kazi mingi za kufanya. Elewa. Basi yeye kunieleza hivyo akaniambia basi nimekuja sasa hivi na maubaya. Wewe Ramsey, tadili na nyinyi proper. Nikamwambia ah. Nikamwambia ah, kabla udili na mimi ama udili na sisi, sijiulize kwanza kina nani unaongelea. Hivyo. Jiulize kwanza penye umetoka. Uelewa? So bro, mi sikutishika, siwezi danganya ati nilitishika, sikutishika mimi manake najielewa. Haizi ni dhuru rahisi. Uelewa?
Sasa ulisema kwamba anao uwezo wa kuongea, pembe zipo, na je mkia?
Mkia aliutoa.
Aliutoa mkia.
Aliutoa, nilipata habari jana kutoka kwa daktari wangu. Alitoa jana mkia. Lakini sina shida. Pembe haziwezi toka bro. Hata hapa ndamfanya mbuzi huyu. Si nilisema ndamfanya mbuzi. Ah. Chaka guze kwa mtu yote basi. Au guze Ramsey Rich ama mtu yote, ndamfanya mbuzi huyu. Yeye anakuhakikishia.
Ramsey.
Nafanya mbuzi.
Ramsey ameingisha baridi. Eh? Si kawaida ya Ramsey kuona amenyamaza hivi. Ramsey, mambo yamechemka.
Mambo yamechemka bwana. Mimi nimeambiwa maneno mingi.
Sasa na wewe bro uliambiwa nini?
Mimi unajua mimi kitu cha kwanza
Wanakuweka kwa mayai pia ama wewe?
alinitext. Hi kijana mdogo. Bro, anakuita kijana mdogo. Unaona? Unajua message yangu mimi message yangu ilikuwa imekuwa moja paragraph nzima. Hi kijana mdogo. Kazi yako ni kwenda kupiga mdomo Kuongea venye sisi tunapitia. So unaona like unanidhalilisha.
Kazi ndio unamdhalilisha sasa.
Sasa ngoja nisharudi ndio utajua kweli pia unaweza dhalilika. Sasa mimi kwa ile kwani nani tena niita kijana mdogo hivyo? Nikamuuliza ni nani? Kwanza nisema nani please. Unaona? Yeye tu jasiri. Akasema usijali. Obinna amewapatia kichwa kigumu. Basi mwambie Sally nimerudi. So ndio mimi nikajua ni
Ni
Sally. So imekuwa mambo mingi tu, yani ingine tu, yani anaongelea brother yangu, vitu za bro, unaona? So ni venye, so ni bro nikiwa hapa hivi imesemekana pia mimi nadhalilishwa. Sasa nashindwa bro. Kitu ya kwanza mimi Sally sasa kama anataka kwanza tena kuniingiza hapo ndani, si ndio? Najua mimi na Sally ndio tulifanya makosa mwanzo, si ndio? Na mimi nilikubali makosa. Na kweli kwa mipango ya Mwenyezi Mungu ama kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na pia hapa fans wenye walijaribu kuongelesha bro, pia hapo kaongelesha bro, bro alinisamee, si ndio? So kama mimi mbona mimi yani sijakosea Sally by the way, unaona? Sijakosea huyo dem. Mbona sasa na like anataka kuleta vitu zenye
Acha niulize bro, unajitetea ama vipi?
Si.
Mimi nashindwa.
Eh?
Si.
Anajitetea ama vipi? Just
Mbona ujitetee man?
Si.
eh?
Bro, mimi sijitetei, unaelewa? Sijitetei kabisa. Mimi sijitetei. Kama Sally basi yeye niseme tu kama anafikiria kusema fanya kitu chochote, afanye tu, si ndio? Juu hapo kila mtu mwenye Sally amejaribu kupigana na yeye, hakuwa amemkosea, si ndio? Yeye ndiye amekosea watu, unaona? Mimi sidanganyi, Sally hata saizi mimi akuja hapa saizi, nothing anaweza nifanyia. Juu mimi si ati namuogopa. Hata kuja hapa hivi saizi mimi hawezi fanyia kitu chochote. Juu mimi hata Sally kando na kurogwa, mimi mkinipea Sally na chapa kama mtoto. Naeka tu chini na chuna viboko na chapa tu vizuri. Unaona?
Utaandika very bad.
Natandika tu vizuri. Ni venye tu sheria pia iruhusu kuchapa mwanamke. Unajua naweza mchapa ikakuwa amenichukulia sheria, unaona? Lakini Sally mimi mkinipa tu ruhusa tu ya kutandika tu Sally chini chapa tu viboko na chapa. Unaona?
Kabisa.
Ye ni malaya tu wa kawaida tu. Kama anachapwa na wanaume, kila mwana anapita anachapa chini. Mimi ndio nitashindwa. Si, hata already ashanipeanga. So mimi Sally si eti namuogopa zi. Yaani ni swali tu nilikuwa namuuliza like sasa ameona mimi namdhalilisha kiaje? Na mimi Sally kitu tu niseme ni mimi kitu yako hata nikiza tu sikia tu panti suruali yako imekwama ndani ya pusi yako. Mimi siwezi kosa kwenda kuambia watu. Na simama hapa nasema Sally suruali imekwama ndani ya pusi. Sasa ukienda udinyo kondo umebaki ndani. Nitakuja tu niseme hapo ukweli. Sally alienda kudinywa, kumbe mwanaume diki ilikuwa ndogo, kondo ikabaki ndani.
We.
Mimi sitadanganya, nakuja nasema sisi tunakuogopa Sally. Naanzaje sasa kuogopa?
Ramsey.
Nasema tu ukweli. Unajua anaweza sema, anaweza kuwa anaongea hivyo juu mimi nikisikianga kitu nakimbia kwenda kusema hata before ifike mbele, unaona? Mimi sasa nikimwambia tu mimi Sally eti nakuogopa. Mimi nikisikia kitu saizi mimi naenda nasema bana. So ufanye tu chenye unafikiria tu ufanye, lakini mimi nasema tu wewe jifanye bingwa nini nini hutaki kurudi chini, but wewe ndio unaumia. Imagine mimi hapa hivi siumii, wewe ndio unaumia, wewe ndio unaumia. So wewe ufanye tu kitu yote yenye utafikiria kufanya, chenye chochote utafikiria tu kufanya. Na mimi nikwambie, mdomo hausaidii. Mdomo hausaidii. Wewe kama unataka kufanya kitu, fanya tu kile kitu. Juu fanya kitu tuone kitu ndio kishafanyika, si kupiga mdomo. Kupiga mdomo, mtu anapiga mdomo ni muoga.
Kabisa.
Unaona?
Kabisa mi siongeangi.
Ukisema utafanya kitu fanya.
Mi sijaongea mimi ati wewe nakuja ambia nenda naambia mtu basi mimi nitakufanyia hivi, hapana.
Nasema vipi? Wewe ni kusema na kutenda.
Ah, siongeangi. Maana mimi husema mimi huongea maneno kidogo, alafu matendo ni makubwa. Elewa. So Sally mimi namwambia kitu moja, atakuja kugundua baadaye basi na kina Conny ama goldiga wake saba basi atakuja kugundua kumbe tulikuwa tunamsaidia. Unajua ni hakuna kitu mzuri basi kama kutumia pesa yako, hamna kitu mzuri kama hicho. Utakuwa na furaha, utakuwa sema utajivunia, maana utakuwa unasema ah, nimejaribu na nimeng'ang'ana kwa hii jasho yangu basi nikapata hizi.
Acha nizitumie, nizitunze na nizitumie kwa njia mzuri. Elewa. Sasa mimi nitadeal naye proper. Aje aje mimi nitadeal naye mbaya sana. Sizo danganya. Na kwanza kabisa mimi sitishiki. Wale vinu wanielewa, mimi sitishiki mimi. Mbona nisitishike? Na fans wengine wajua. Mimi sitishiki. Hakuna kitu inaweza nidhuru. Hata kinduru itanduru tu kwa muda mfupi. Kama ule mjinga basi anirushia jivu ya maiti. Ilinduru kwa muda mfupi tu nikakuwa sawa.
Kwa sawa.
So mimi ndamwambia Sally ajichunge sana, jua anaongea na nani. Na mimi najua ananielewa na ananifahamu vizuri sana. Elewa. Yeah.
So where the thing unaweza ambia huyu mtu ni vipi sasa?